Wa Kibra. Asante. Kwa sababu ya time mtatuwia radhi. Najua mmekaa mmechoka, na nina tu mtu mmoja nitamuita ongee tukate keki. Na kwa sababu ya time najua njaa iko. Tusikie tu, chama ni watu wa njaa, lazima tukue na njaa. Njaa lazima ikuwe, tutasonga mbele. Mimi na mambo matatu tu. Number one, nyinyi delegates mmechaguliwa na watu, oh, chairman sema jina.
Thank you, sir. ODM. Kibera oye! Kibera oye! Sina mengi, mkubwa ako kwa jukwaa, tutaongea nyumbani Kibra.
Simone heshima. Sasa ukiona mimi ni chairman, ukuje na madharau yako, shauri yako, utakanyaga tu. Sasa wamama sisi tunawaheshimu sana. Tumejua wale wamefanya kazi kwa chama ODM. Kuna wale walipewa viti Madam President Syengo katika kaunti ya Nairobi. Yale majina tulipeana sio yale majina walipewa. Na hiyo correction lazima ifanywe. Kwa sababu sa nomination tunaangalia wale wamepigania chama na wale hawajapigania chama. Namuita. Najua. So mimi nataka kusema tu nimewashukuru sana kwa hiyo time nimekuwa na nyinyi kama chairman wenyu. Nimejua mama amepigania chama hapa sana. Nyinyi wote mmepigania chama. Na moving forward, chama yetu ni ODM. Hiyo ndio nyumba yetu. Hata kama kuna any other arrangements, nyumba yetu ni ODM na kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Na mi nasema kila kiongozi apatie Raila heshima. Kama wewe unaona Raila hauna haja na yeye na unaona wewe umetosha, jenga chama yako alafu uendelee na mambo yako, tuachane kwa uzuri. Baba akisema maneno sisi tunamheshimu. Wale tumekuwa kwa hii chama tunakubaliki heshima ya baba, na baba ni baba siku zote, ama ni uongo? Ya pili, heshima pia ni ya muhimu. Wamama na vijana wanapigania hii chama sana, lazima pia tunikiwe heshima. Ya tatu, isha kwenda Mombasa. Mombasa lazima tukiweko kama Nairobi na tujakilishe wale machairman. Kuna yale majina tumewapatia ya kila officials yule tumeambiwa tulete. Na mimi ningesema tukingojea uchaguzi ya county tumalize, then tuanze safari yetu 2027. ODM hatutakubali mambo ya zoning tena kwa hii Kenya. Hakuna zoning, tuko na 85 wards, tutaweka candidates. Ni kweli ama si kweli? 85 wards tutaweka candidates. 17 constituency tutaweka senator, tutaweka governor, tutaweka women rep, tutaweka ule yoyote anataka kuingia kwa, anataka kiti ya governor akuje kwa ODM. Na mi pia nataka kwa hiyo kiti ya governor kwa ODM. Kwa hivyo kama kuna mtu anataka kusimama, tukutane kwa de. Hatutaacha ODM yetu wazi, ati tunaacha wazi. Kwa hivyo mi pia nimesema, kwa hivyo wamama oye, mimi pia si nimetosha? Nimeongoza chama ama sijaongoza? Nimesimama na baba ama sijasimama? Najua kuna wengine hawezi kupenda mambo nimesema, huwezi pendwa na kila mtu, lakini gari lazima ianze. Gari lazima ya. So mtu yote ataka kiti aingie kwa ODM. Hatutaacha kiti yote wazi na tupee mtu yote kiti, na sisi tunaunga broad based kwa sababu ni baba alitupea, alikubali tuende kule. Wamama oye, mimi yangu itaishi hapo, sitaki kuna mambo mengi. Mimi nawaheshimu. Asanteni sana kunisapotia miaka yote, na naendelea kuwasimamia nione chama imeimarika chini ya Raila Amolo Odinga. So nafasi hii nataka kila mama asimame. President wetu wa kina mama Madam Beth Syengo, mkaribishe na makofi hiyo.